Mama wa Kiislamu akisoma dini, akielewa dini, familia inakuwa nzuri, watoto wanakuwa wazuri. Namalizia, mama mmoja alikuwa akimfundisha tauhidi mtoto wake. Mtoto akirejea shule tu, kisa hiki shekhe wangu alinifundisha. Mtoto akirejea shule, mama anataka chakula. Wewe usiniombe mimi, kaswali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu akupe chakula, alafu nenda kabatini kaangalie. Kale katoto kanakwenda bwana, kanapiga rakaa mbili tayari, alafu Mwenyezi Mungu nipe chakula nile mimi nirudie shule Mwenyezi Mungu. Akimaliza anafuta mikono, ushaswali, akaangalia kabatini. Mtoto akifungua anakuta chakula, anakaa chini, anapiga msasa, anafurahi, anaondoka. Basi ikaenda ile hali, kila wewe ushaswali rakaa mbili, ndio naswali mama, nimuombe Mwenyezi Mungu chakula. Chakula anaweka yeye mama, lakini lengo lake amtengeneze mwanawe na la ilaha illa Allah. Basi kale katoto kalizoea tabia. Sasa siku hiyo Mungu kaleta mtihani. Mama kwenye kufuafua kateleza, kavunjika mkono, kabebwa na majirani, kapelekwa hospitali. Baba kapigiwa simu, mkeo kavunjika mkono, yuko hospitali, naye akaenda hospitali. Mtoto anarejea nyumbani, funguo iko kwa jirani. Jirani hajui lile wala hakuachiwa maagizo yoyote. Mtoto anafungua mlango, mama yuko wapi? Anaambiwa nimeambiwa katoka mara moja, chukua tufunguo ingia ndani. Kaka ingia ndani, kakaswali rakaa mbili, Mwenyezi Mungu nipe chakula, mama hayupo, nipe chakula basi niwahi tu shuleni, afu nikirudi inshallah nitaongea na mama. Baada ya kumaliza dua, mtoto kaingia kabatini, kafungua kabati, kakuta msosi, wali safi na paja la kuku. Kaona leo nimependelewa zaidi na mama. Kaona leo Mwenyezi Mungu kanipendelea zaidi. Kapiga menyu safi. Baada ya kumaliza kaweka vyombo pembeni na mifupa mifupa, tim shuleni. Mama kule hospitali ana haha, mwanangu itakuwaje leo sikuacha chochote na jirani sijamwachia maagizo, itakuwaje? Ukishafunga piupiu tutawahi. Wakampiga piupiu pale, wanamaliza wanarudi nyumbani. Jirani anauliza vipi mtoto karudi, kiko wapi? Kaingia ndani, nadhani keshakula, kaenda zake shule. Keshakula? Umempa chakula? Sema hapana. Nadhani nimeona ndo anajilambalamba, atakuwa keshakula. Mama kibi kwanza anyamaze. Baada ya kunyamaza kaingia kuingia ndani, anakuta kweli kuna sinia, sahani pale ina mapaja, ina mifupa mifupa ya kuashiria kwamba kala mtoto kala paja la ukweli na mchele safi. Mtoto aliporejea shuleni, mama sasa vipi mwanangu? Mama pole, umeumia. Haya ilikuwaje? Kasimulia. Chakula umekusema, mama nimekula, nikaswali nikamwomba Mwenyezi Mungu. Mama leo Mungu kanipendelea. Nini? Wali safi na paja la kuku. Mama kamtazama mwanawe. Sio mama nani amekupa? Asema Mwenyezi Mungu. Mama nani vipi? Mwenyezi Mungu ndio kanipa. Ikabidi mama anyamaze. So, ile imani mwanangu niliyomtengeneza huenda Mungu kampa kweli. Kabidi aende kwa jirani, jirani samahani. Hivi mwanangu hujampa chakula? Akamwambia sijampa. Sasa imekuwaje? Nimekuuliza tu. Basi asante. Yule mama akarejea ndani, akaendelea kumpika mwanae, akamsimulia tukio hili mme wake. Mme wangu leo tulipika, hatujaacha kitu hapa nyumbani. Lakini mtoto aliporejea akafungua mlango akakuta wali na paja la kuku kala safi kenda shule. Nashindwa kumvunja imani mwanangu. Kwani ilikuwaje? Huwa anamuelekeza kila akitaka chakula amuombe Mungu ndio aingie kabatini. Sasa huu si muujiza huu? Akamwambia usiwe na shaka, madamu huo ulimfundisha hivi basi Mungu Allahu Akbar. Mungu kamfanyia kweli huyo.